Lililoitwa kwa jina la Mungu, kanisa la St. Peter's Ndalala. Mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mwami afume. Leo nataka kukuuliza, je, baraka ya kudumu tutapata wapi? Kwa hii dunia ambayo tunaishi, je, baraka ya kudumu tutapata wapi? Jana nilienda kuhubiri sehemu ya Mkuyuni na nikasikia ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja alitafuta baraka kwa rafiki yake. Yeye hakukuwa amesoma, rafiki yake alikuwa amesoma. Yeye alikuwa anakaa nyumbani, rafiki yake alikuwa principal wa shule. Rafiki yake akampatia pesa, akimpea 5,000 anafikiri ni baraka ya kukodesha shamba, na yeye badala ya 5,000 akaandika 50,000. Akimpatia 10,000 anaandika 100,000. Baadaye huyo rafiki yake akabadilisha hiyo document zote na akasema alikuwa ananunua shamba eka 37, akachukua yote na akapata court order. Nyumba ya huyo jamaa na bibi zake watano ikachomwa, na yeye alikufa nje ya shamba yake. Yeye alitafuta baraka kwa rafiki, lakini kumbe saa zingine kwa rafiki hawezi pata baraka ya kudumu. Juzi huyo mzee koti ilikataa azikwe, alikaa miaka 18. Juzi mchungaji wa hiyo parokia alienda kuzika huyo mzee baada ya miaka 18. Ibada ikafanywa kwa dakika 40. Yeye hakupata baraka kutoka kwa rafiki, lakini Mungu akasaidia kupitia kotini, akarudi kwa shamba yake, lakini kama hayuko hai. Je, utapata baraka kwa cheo? Kuna mbunge, kuna minister mmoja saa yake alisema ni 90,000, mshipi 40,000. Yaani angetembea watu wangefikiri ya kwamba kweli hii jamaa amepata baraka, lakini vile naongea sasa hana cheo. Yeye anatembea kama padri sahihi bila bodyguard. Yeye ni raia mwema wa Kenya. Kumbe hata cheo haina baraka ya kudumu. Na kusema wengine wanatafutanga baraka kwa mganga, na Jumapili badala ya kwenda kwa ibada, yeye ameamkia mganga, na ikifika kwako watu wanakuja kwa mganda, wanakula kuku, wanakula njugu, wanakunywa chai na hawaleti pesa uliowatolea, unapokea, unabakia na deni. Leo nauliza, je, utapata wapi baraka? Kwa hii dunia utatafuta wapi baraka? Wengine wanatafutanga baraka kwa waganga, wengine wanatafutanga baraka kwa watu wakubwa, lakini hizo baraka hawapati. Leo nataka kuambia wa kanisa la Ndalala, wakati mwingine sisi tutapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Hata kama madirisha imeenda, Mungu ndio baraka yetu. Hata kama milango hakuna, Mungu yuko nasi. Mimi nataka utafute baraka kwa mtu ambaye anadumu, kwa Mungu ambaye anatawala na kutamalaki. Leo zaburi tuliyosomewa ni Zaburi ya 65. Hii zaburi iliandikwa na Daudi. Na hii zaburi Wa mavuno. Ni kama vile wana wa Israeli wakati wa mavuno kulikuwa na the Feast of the Tabernacle. Watu walipokuwa wakileta mavuno kulikuwa na furaha. Ni kama vile watu wanaleta mavuno ya maragwe kwa kanisa hili tarehe 11 mwezi wa 8. Siku hiyo kuna furaha. Siku hiyo watu wakikuja kutoka parokia nzima wanakuja kutafuta baraka. Hata leo tumejitolea kwa nyumba ya Bwana. Kwa nini tumejitolea? Kwa sababu tunajua baraka zetu haziko kwa mangulieji, baraka zetu haziko kwa mwanadamu yeyote, baraka zetu zinatoka kwa Bwana. Na leo nataka kukuambia baraka zinatoka kwa Bwana kwa sababu tatu. Jambo la kwanza, baraka hizi zinatoka kwa Mungu kwa vile yeye alivyo. Kitu cha kwanza tunasoma kwa hii Zaburi ya 65 ni ya kwamba Mungu yule ako mbinguni na anakaa Zayuni. Hata huyu Mungu wetu yuko mbinguni na anakaa St. Peter's Ndalala. Hapa Mungu yuko. Nataka niwaambie, haijalishi chenye tunapitia, Mungu yuko pamoja nasi kwa kanisa hili. Majaribu ya shetani yamekuja mingi, walivamia mwinjilisti pale, wakavamia madirisha ya choo na mlango ya kanisa. Lakini kitu ambacho hawajui ni ya kwamba Mungu yuko, na Mungu huyu ni wa rehema, lakini pia ni Mungu ni wa hukumu. Siku moja maneno yote yaliyowekwa gizani yatafunuliwa. Mungu wetu yuko mbinguni, lakini pia yuko St. Peter's. Ambie jirani yako, Mungu yuko hapa na sitakosa ibada.
Na sitakosa ibada.
Nataka nikwambie, nalifurahi waliponiambia twendeni nyumbani, hata kama miwa iko pale kando, lakini hapa Mungu anaishi, na hapa ndio Mungu anakutana na mahitaji yake yetu. Majaribu yanakuja, lakini Mungu yuko mbinguni, lakini pia hako hapa na yuko mioyoni mwetu. Naomba tujitie moyo ya kwamba mimi natafuta baraka St. Peter's Ndalala kwa sababu Mungu yuko hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na nataka kusema penye Mungu yuko kuna baraka. Kila Jumapili wakati mwingi baraka haipatikani pengine, baraka inapatikana hapa. Jitahidi, jitahidi kila Jumapili, imba tu, Yesu yuko mbele, Yesu yu nyuma, Yesu vivyo kando, walinda. Kila Jumapili kuja hapa kwa sababu baraka. Mungu tu hayuko mbinguni, yuko hapa na yuko ndani ya mioyo yenu. Kitu cha pili, kwa nini namwendea Mungu anipe baraka? Ni kwa sababu yeye ana uwezo wote. Mungu ako na uwezo wote. Saa zingine mambo mengine yanaonekana hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Leo tulikuja tukiangalia kwamba safari ambayo iko mbele ni kubwa, lakini Mungu amefungua njia na ametumia mimi pamoja na wewe. Mimi natafuta baraka kwa Mungu mwenye uwezo. Na nikwambie, Mungu wetu ana uwezo, hata uwezo wa kukamilisha kanisa hili. Mungu wetu ana uwezo wa kulete madirisha maradufu. Mungu wetu ana uwezo wa kujaza hii kanisa Wakristo, na Mungu atafungua njia. Tungojee yeye mwenye uwezo wote. Nakumbuka katika bahari ya Shamu Musa aliangalia nyuma akaona majeshi ya Farao, akaangalia mbele akaona bahari ya Shamu. Lakini yeye alitarajia baraka itatoka kwa Mungu mwenye uwezo, akangojea kusikia sauti kutoka kwa Mungu, na Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako. Na Musa akanyosha fimbo, maji ikatawanyika na wakapita ndani ya bahari ya Shamu. Hata leo sisi tunatarajia baraka kutoka kwa Mungu mwenye uwezo, na Mungu mwenye uwezo atabariki kanisa hili na atabariki washirika hawa. Kanisa hili halitakufa, kanisa hili litadumu na litaongezeka katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hapa kuna baraka za Mungu. Kitu cha pili tunatarajia kutoka Mungu ambaye anawaita watu kupitia kwa madirisha haya ambaye alipotea, Mungu ataita wengine wakuje wakuwa washiriki hapa. Mungu anatumia njia zote kuguza watu na hata kuwalete kuwa washirika wa Mungu. Nataka niseme siku moja mchungaji alikuwa anaambia watu toe. Akaambia watu toeni. Toa! Tunataka kununua mtambo ya kanisa. Toeni. Nataka tutoe 500,000. Wakachanga. Wakristo wakasanyika kuchanga, lakini wakachanga 30,000. Walipochanga 30,000, kumbe loudspeaker huko kulikuwa na wezi wako nje ya kanisa. Wakasikia huyu mchungaji anang'ang'ana, wakasema wacha tusaidie mchungaji. Wakakuja kwa kanisa, unajua walikuwa na bunduki, wakapiga moja ta. Wangapi wamesikia mlio ya bunduki? Kama kuanguka chini, wengine wakaanguka chini. Basi pesa yote weka mbele, sisi hatufanyi mchezo, tuko na bunduki. Wakapiga ya pili, pa! Nakwambia unatoa kila kitu, hata yenye ulikuwa umesahau kusema weka, tukikuja tukupate huko naye risasi ya kichwa. Sasa kila mtu akatoa, mwenye alikuwa na 20,000 ameficha mbali sana, akatoa akaweka mbele, 5,000, 2,000, 10,000. Ilikuwa kanisa pahali kwa town, na wezi wanatembea Jumapili. Wakaleta pesa, wakaweka pesa mbele. Unajua hakuna mtu anaongea, hata mchungaji amelala chini, hata yeye pesa yote weka hapa mbele. Wezi wakatembea wakasanya hiyo pesa yote. Na wakasema sisi tumesikia Mungu akituita tusaidie huyu mchungaji, tumeona ametaabika sana, amekusanya hii pesa. Walipoenda wakaachia mchungaji hiyo pesa yote, ilikuwa milioni 1. Wakristo wakasema hapana, hii pesa tunataka turudishiwe. Kanisa wakasema wacha kila mtu aandike yenye alitoa. Kwa sababu ni milioni 1, mwingine anaandika nilitoa 500,000, mwingine niliibiwa. Kupiga hesabu ni milioni 6. Baba wakasema hatuwezi jua ukweli ni ngapi walitoa. Wacha hii pesa ibakie kwa kanisa. Na siku ingine hatutakubali kulazimishwa kutoa. Tutatoa kwa hiari. Hata wakati huu wa kutoa mavuno, tutoe mavuno ya maragwe kwa hiari. Tusingojee kushurutishwa, kwa kuwa Mungu anapenda atoaye kwa moyo. Unaweza kataa kutoa mavuno uandike maragwe na mtu anapita na hiyo maragwe yenye anaenda nayo. So, ni afadhali ujiandikishe tu kwa moyo mkunjufu utoe baraka, kwa sababu Mungu anaita watu wote, wenye wako juu, wenye wako chini, wenye wako naye, wenye hawana. Mungu anaita watu wote, na saa zingine Mungu anaita hata wale watu walifanya maovu kwa hii kanisa, anawaita, watakuja kushuhudia Na mambo haya ambayo unafanya kwa kanisa, hauwezi chukua kitu ya kanisa na kuweka. Mungu ako na uwezo. Hata ukiwa pahali hautajificha, utasikia unaitwa na Bwana utubu, ama hakutakuwa na baraka. Naomba ya kwamba kila wakati tukubali kuitika kila Jumapili kukuja St. Peter's. Kitu cha tatu, kwa nini natafuta baraka? Ni kwa sababu Mungu vile aliko, yeye ananishibisha. Kumbe cheo haiwezi kushibisha mtu. Kumbe marafiki hawezi kunishibisha. Ni Mungu ndiye ananishibisha, ananipa amani ipitayo fahamu zote. Mimi natafuta baraka kutoka kwa Mungu vile alivyo. Wengine walienda kutafuta baraka kwa nyota pale jirani yenu hapo, walikuwa watu zaidi ya 10,000. Leo nimeenda ni watu wachache, karibu wafikie namba ya Ndalala. Kumbe nyota imepotea. Pale tafuta baraka kutoka kwa mhubiri na kuchoma fea, na Mungu yuko St. Peter's Ndalala, na hapa ndiye atakubariki. Bwana asifiwe. Jambo la pili, kwa nini mimi natafuta baraka kutoka kwa Mungu? Ni kwa sababu ya chenye Mungu anatenda. Kitu cha kwanza, Mungu ni mwaminifu. Yeye amesimama na kanisa hili mwaka hizo zote, hawezi kutuacha. Sijui kama mnajua ya kwamba Mungu ni mwaminifu hata kwa St. Peter's Ndalala. Watu wamengojea hii kanisa ifungwe milango, watu warudi, lakini haitafungwa milango kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Na hata wengine wanasema saa zingine toeni hii kanisa mpeleke pengine. Hamjui kwa nini Mungu aliweka hii kanisa. Yeye anajua. Na mtu mwenye anapigana na Mungu ako na shida. Mungu ni mwaminifu. Mimi natafuta baraka kwa Mungu mwaminifu. Saa zingine umekuwa ukiomba kwa ajili ya watoto wako, tafuta baraka, Mungu ni mwaminifu. Saa zingine umekuwa ukiomba kwa ajili ya mume wako, Mungu ni mwaminifu. Yeye anakuza na kubadilisha watu. Yeye ni mwaminifu. Kuna mama mmoja wa Mothers Union, yaani bwana yake alikuwa anamsumbua mpaka watu wakauliza, na huyu mama anaombanga Mungu ya nini? Hawakujua Mungu huyu mama anatafuta baraka kutoka kwa Mungu ambaye ni mwaminifu. Siku moja mzee wake akakuja amekasirika sana na panga. Akasema, we mama, leo nitakuua hata kama unaenda kanisani. Mama akaanza mbio na mzee akamfuata na panga, lakini amelewa. Unajua mtu ambaye amelewa balance haipo, lakini anang'ang'ana tu, mimi nitamaliza mtu. Mama kwa sababu alipenda mume wake, ingawa alikuwa kisirani, yeye akamwambia mzee, hata ukinikimbiza shimo iko mbele na ndio hii mimi napita. Mzee akasema, mimi sishtuliwangi na vitisho ndogo ndogo. Unatisha nani? Unatisha nani? Huyo mzee alipoangalia kwa mbali kidogo akaona ni kama kitu kama shimo, akasema, huyu mama si anasema ukweli? Sema hapana, mimi mwanaume ese. Unajua mwaka hii watu watahama ama nini? Wekwaji mwaka huu watu ese mkitangazi, mimi ukoo yangu hatutishwi na wamama. Sema huko hasita ataniambia nini? Akaangalia ni kama si shimo, hii ni shimo. Pombe ikaanza kupunguka kwa kichwa kidogo. Akaangalia, alipotembea akapunguza mbio kidogo, akafika karibu kwa shimo, akaangalia ndani, akaona ni shimo kubwa na ndani kulikuwa na machupa. Akasema kama ningeanguka hapa ningepona na hii ulevi. Akasema hapana, ningekufa. Akasema kutokea leo sitakimbiza huyu mama tena, tutaenda naye kanisani. Mungu wetu ni mwaminifu. Tafuta baraka kwa Mungu mwaminifu. Jambo la pili, tafuta baraka kwa Mungu anajibu maombi. Pesa ilipotea kwa kanisa moja. Mzee mmoja akasema tulete watu wa kulisha watu nyasi.
Kumbuka huyu mtu ati anaitwa Dr. Okelo. Mungu wetu ambaye tunahubiri afanyi watu kukula nyasi, ni ng'ombe ndio inakula nyasi. Kwa hiyo mzee akaenda bishop wa hiyo kanisa akakataza, akaambia hapana, Mungu mwenyewe kwa wakati wake atafunua hii maneno. Kwa hivyo sisi tufanye sehemu yetu na tuachie Mungu sehemu yake. Bwana asifiwe. Mungu wetu anajibu maombi. Kwa hivyo mimi natafuta baraka kwa Mungu ambaye anajibu maombi. Mimi natafuta baraka kwa Mungu ambaye anasamehe watu dhambi. Na hata leo haijalishi umekujaje, baraka inatokea ukipata msamaha wa dhambi. Heri mtu yule ambaye dhambi zake zimesamehewa. Jambo la nne, mimi natafuta baraka kutoka kwa Mungu ambaye anatawala vyote. Yeye anatawala mbingu na nchi, na anapeana mvua na mpaka chakula inapatikana. Mimi natafuta baraka kwa Mungu ambaye anatawala vitu vyote. Sijui unapitia nini, lakini tafuta baraka kwa Mungu ambaye anatawala vitu vyote. Saa zingine umesumbuka sana, lakini Mungu ambaye anatawala vitu vyote, yeye atakupa baraka. Jambo la tatu, Mungu ambaye ananipa baraka, mimi nitamfanyia nini nikimalizia? Kitu cha kwanza, mimi nitatulia mbele zake. Kwa hii kanisa letu la St. Peter's Ndalala, tutulie mbele za Mungu. Na tukitulia mbele za Mungu kwa wakati wake atatujibu. Mungu huinua watu kutenda kazi yake. Tutulie mbele za Mungu. Kitu cha pili, mimi nitamsifu Bwana. Leo nashukuru Mungu kwa nafasi ya kuja kwa kanisa hili. Leo nitamsifu Mungu kwa sababu Mungu atatenda jambo jipya katika kanisa hili. Jambo lingine ni ya kwamba Mungu ambaye ananibariki nitamtolea shukrani. Ni vizuri kukumbuka kushukuru Mungu. Kutokea mimi nikuwe mchungaji, sijawahi ona mzee ameleta shukrani kwa sababu ya bibi yake. Umewahi ona? Sijawahi ona. Wakati mwingi wanaletanga tu malalamiko peke yake. Padri haujui huyu mama anafanyanga hivi, huyu mama anafanyanga hivi, lakini kuishi na wewe miaka mingi na kuvumilia inastahili uhesabu baraka. Kwa sababu kuna wazee wengine ni basumba, hawajawahi ona. Kama uko na mama, shukuru Mungu. Ama nini? Hata kama iko na changamoto, unashukuru Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekupa neema ya kuwa na mama na kuwa na mzee. Pia unastahili kushukuru Mungu kwa baraka ambazo amekupa. Na kuwa na watoto, je, unashukuru Mungu. Na ukipanda maragwe mpaka uvune, kwa sababu kuna miaka tulipanda hatukuvuna chochote. Kwa hivyo mwezi ujao ni wakati wa sisi kukumbuka kushukuru Mungu. Jambo la mwisho, mahitaji ambayo tuko nayo, mimi natarajia baraka kwa sababu ndazipeleka kwa Bwana. Nikienda kwa Bwana kama sina kwa mahitaji yangu atanipa na nitakuwa nayo. Ninaomba Mungu wa amani awabariki wapendwa. Mungu wa amani awe pamoja nanyi. Tutafute baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Tutafute baraka kwa Mungu vile alivyo. Jambo la pili, tutafute baraka kwa sifa za Mwenyezi Mungu. Mungu ambaye ni mwaminifu, ambaye anatenda, ambaye anabariki na kuinua. Na mwishoni sisi tupeleke mahitaji yetu kwa Bwana, Tumshukuru kwa sababu ametenda.